So wazo la leo ni kwa nini tunashindwa kuperform kwenye majukumu ambayo tunapewa na wazazi wetu? Ni kwa nini alafu tunaperform kwenye majukumu ambayo tunapewa na watu baki? Hiyo ni sababu kubwa sana inaweza kuwa confuse wazazi wengi, wanashikwa na mahasira mpaka wanafikia kipindi kwamba wanamwacha mtoto katika majukumu, maisha mabaya, and then wanakuwa wanamtelekeza mwana kwa sababu tu ya tabia ya mwana aliyokuwa nayo. Mtu baki akimpa kazi anafanya in perpendicular, lakini mzazi akimpa kazi anafanya kwa kusuasua. Hiyo ni sababu kubwa ambayo inawafanya wazazi wengi wanakata tamaa na vijana wao na wasichana wao kwa sababu tu ya kutokuwatii katika mawazo yao yanayowageia. So inauma sana na inasikitisha sana kwa sababu unajua kama kijana, unajua kama msichana ambaye unatakiwa upambane, uje kuwa mama, uje kuwa baba. So it must be to be winner. So tunahitaji kuwa wakakamavu katika haya ambayo ni ya msingi sana kuzingatia katika familia. Ukiweza kumudu kuparticipate majukumu ya kifamilia katika age yako uliokuwa nayo, ni moja ya baraka kubwa sana katika maisha yako. Yaani unajijengea fursa ya kupata baraka. Yaani hiyo haipingiki. Fursa ya kupata baraka ni lazima ujali familia. Umjali mama, umjali baba, ujali familia kwa ujumla, jamii inayokuzunguka ambayo ni familia yako ijali, na pia watu baki wajali. Anza kwanza na familia yako ili uweze kujali watu wengine, lazima ujali familia yako. Usipojali watu wengine, kujali familia watu baki, haikupi wewe like kubwa kama unavyofikiria kujali familia kwanza. Wanafamilia wakiwa wanalalamika, watu baki wanakuwa wanafurahi. Pia ni moja ya kudhoofisha muunganiko wa riziki ambayo inatoka kupitia maneno ya kifamilia. So ushauri wangu wa leo, lazima utii amri za kifamilia ili zilizokuwa zina mantiki, zitii na uzifuatilie katika weledi mkubwa ili baadaye ufikie malengo. Na malengo hayo lazima uwe na future plan. Mimi nasaidia ndugu zangu na jamii inayonizunguka kwa sababu zipi? The end of the day unapata baraka kupitia watu wanavyokusifu, wanavyokusifia, wanavyokuzungumzia. Ile ndio winning yako wewe, ndio ushindi wako unapopatia pale. So nawashauri ndugu zangu, marafiki zangu, kaka zangu, dada zangu, tujaribu kutii maneno ya familia. Maneno ya familia ni makubwa na ni mazuri na ni mabaya pia, lakini yale mazuri ya take care, alafu mabaya jaribu kusolve yaishe, yasiwe makubwa yakafika hadi sehemu mnatengana katika undugu. So sio kitu kizuri. Ushauri wangu ni kwamba tujali kusikiliza mawazo ya kifamilia na then tuyachanganue kabla ya kutoa amri au kutoa addition point. So wazo langu la leo ndo kama hilo. Ni favored. Kama unahitaji vitu vizuri zaidi, ushauri mzuri zaidi, njoo YouTube account ya Chimoto Media, utapata vitu vizuri ambavyo vitakushawishi uweze kubadilika na uweze kuendelea katika maisha yako na katika mahusiano yako. Vitu mbalimbali vinavyozunguka jamii na pia kukua kielimu katika fikra na.